Na moja kwa moja kwenye headline, mtazamaji wa Kemgongo TV, tumtazame mwalimu Dimitar Pantev. Wengine walikuwa wanamuita meneja, wengine wakiita pila tatu pale Msimbazi.
Mm. Mm.
Mambo yamekuwa si mambo, ameachana na kikosi cha Simba, lakini katika kuachana na kikosi cha Simba mawasiliano yapo.
Mm.
Watu wa huku, watu wa media na kule alipo kwa sasa mawasiliano tu yapo, kwa sababu utandawazi usharahisisha kila kitu.
Mm. Mm.
Amezungumza kauli akasema kwamba pale Msimbazi bana, yeye vitu kadhaa aliviona.
Mm.
Miongoni mwavyo ni pamoja na kwamba ameona Simba si wavumilivu wa kuhitaji matokeo, lakini akasema mimi sijui sababu ya moja kwa moja ambayo nimekosa ama nimekosea nini pale Simba.
Mm. Yaani imemfanya afukuzwe pale. Mm.
Kwako binafsi kauli hii kwamba haoni kosa lake la moja kwa moja kwa takwimu ambazo amezitoa pale, alistahiki kuondoka?
Mm. Simba wametupa jiwe gizani, wamedondosha, wamemtoa mbuzi wa kafara, wanasema Waswahili. Kwa maana kwamba wamemtafuta mtu wa kumdondoshea lawama zote. Unajua hapa katikati Simba ilivyokuwa inakwenda, viongozi, wachezaji, mambo yalikuwa hayajakaa vizuri, mambo yalikuwa hayajaseto.
Yeah.
Simba ilikuwa inavuja kuanzia kwenye uongozi mpaka kwa wachezaji.
Kabisa.
Uwezo wa wachezaji uwanjani na matokeo ambayo wanapata ni vitu viwili tofauti. Kwa sajili ambazo wamesajili wakina Kamara, Kante, unaona kabisa Simba ilikuwa inahitaji Rushine De Reuck, unaona uchezaji wake massive massive kweli kweli, anacheza vizuri, kina Mligo Nangu, timu ina compact.
Kuna kitu fulani.
Yes, unaiona kabisa ni timu inacheza vizuri. Kwa hiyo kwa matokeo ambayo yaliendelea hapa katikati tunashindwa kujiuliza kitu gani ambacho kinaisibu, lakini kwa kocha kueleza hichi Pantev ni kwamba kweli inaweza ikawa wamemtafutia kumdondoshea lawama yeye, kuonekana yeye ndo mbaya, mbuzi wa kafara, lakini ametoka kueleza na tumemuhoji, amesema mwenyewe kwamba Simba wana uvumilivu wa kuvumilia makocha.
Yeah.
Lakini kitu kingine amezungumza kwamba hajui sababu yeye ni nini, na Simba hawajaweka bayana kwenye andiko lao notice ile kwamba wameachana na kocha wao Pantev.
Yeah.
Hawajaweka bayana kwamba sisi tunaachana na mwalimu Pantev kutokana na 1 2 3, ama sivyo?
Sababu hizi hizi hizi. Okay.
Wameshindwa kuweka bayana hivyo. Sasa hatujui shida ni nini ambayo labda mwalimu ilimfanya akaondoka kuachishwa kazi, kwa sababu amehudumu Simba kwenye mechi tano tu, kwenye mechi ya Champions League amehudumu kwenye mechi ya Champions League kwa maana ya timu kutoka Eswatini, amecheza na Petro, Stade Malien, JKT, JKT.
Yep. Lakini ligi kuu amecheza na JKT hapo.
Kwa hiyo unaona katika mechi tano ambazo amecheza amedraw moja, amefungwa mbili, ameshinda mechi mbili. Hizo ni mechi tano.
Okay, sawa. Hapo hapo kwenye kushinda ulikuwa wastani huo.
Mm.
Mechi mbili amefunga, amepoteza mbili lakini moja imedraw.
Mm. Amedraw.
Tuzungumzie kwenye hizi mbili kwa haraka sana hizi.
Mm.
Kufungwa kwa meneja na timu kwa ujumla ya Simba ni sababu ambayo ya moja kwa moja kusema huyu hafai, kwa sababu timu kubwa tunaona hata makocha wakubwa wanafungwa.
Mm. Mm. Mm.
Walitakiwa kuwa na subira, kila ambacho amekizungumza kwamba wamekosa uvumilivu. Hii inawezekana ni kweli kwa kila ambacho amekizungumza na matokeo na kwa takwimu zake Pantev pale.
Inaweza kawa ni kweli, inaweza kawa ni kweli kwa sababu kwa takwimu hizo huwezi kumfukuza mwalimu.
Yeah.
Mechi mbili amepoteza, mechi mbili ameshinda, amedraw moja, almost mechi tatu amefanya vizuri, sio?
Yeah.
Kwa namba zake na kwa muda ambao amekuja almost na miezi miwili. Msajiliwa Oktoba 3, ameondoshwa no, Disemba kitu kama Disemba 4 hivi, kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa takwimu hizo inaweza kawa ni kweli kwa sababu ya Champions League pressure ni kubwa, watu wanahitaji matokeo, watu wanahitaji kwenda robo finali, na hapa na pale makelele ni mengi ya mashabiki, lakini ukiangalia tu nafasi ambazo amezitengeneza kwenye kiwanja cha mazoezi na kwenye kiwanja cha mechi on the pitch, amefanya kila ambalo yeye anatakiwa kufanya, lakini wachezaji wake wameshindwa kumpa matumaini na matokeo ambayo alikuwa anahitaji.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo inaweza kawa ni mechi hizi mbili ambazo wao wamezikosa, wamekosa matokeo ambayo waliyatamani kwa muda mrefu, waliyatamani kwa kiasi kikubwa, ndio ambayo labda amepelekea kuachishwa kazi. Lakini kwangu naona mwalimu alikuwa anatakiwa apate muda mzuri zaidi kuweza kufikia hatima ya timu.
Okay, sawa. Tulikuwa tunatazama pia kwenye hilo ni ndani ya headline. Tulikuwa tunamzungumzia Mwalimu Pantev kwa uzuri kabisa kwa kila alichokizungumza kwamba Simba pengine wameharakisha sana kuchukua maamuzi ya kumfuta pale kazi, na akisema kwamba pengine wangevumilia kipigo ambacho amekipata hiki si sababu ya moja kwa moja. Ameyataja mengi sana, lakini tumegusia hapo na kwa uzuri Tumeweza kudadavua takwimu zake na mambo mengine mazuri kuhusu Pantev, lakini kuhusu Simba pia. Kwa sasa moja kwa moja tutupie jicho ndani ya box, kunani humo?
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.